Mwenye kuabudu mno wa Kibani Israeli. Bwana huyu ikawa anafanya ibada sana wakati wa usiku na wakati wa mchana akifanya biashara. Basi bwana huyu siku moja akatoka na biashara zake akaelekea mjini kama kawaida yake, akitangaza mwenye mikate mikate, vitu gani vitu gani. Basi akapita nyumbani kwa mfalme. Mwanamke wa mfalme akasikia ile sauti ya yule bwana. Mwanamke akachungulia mlangoni, akamwona na mfanyabiashara mashallah mzuri mwenye kupendeza, mpaka yule mama akavutiwa na yule mfanyabiashara, akamwita, njoo na biashara yako hapa. Yule bwana akenda tafuta biashara, vuka pale, akafunga mlango, ingia ndani, akafunga mlango. Akama, bwana, mimi wewe ni maskini, una hali mbaya, na mimi ni tajiri na kila kitu kizuri, mpaka nguo zangu ni za hariri. Kwa hiyo ninachokutaka, eka bidhaa zako hapo, vaa nguo za hariri, lakini ukiisalimisha nafsi yako kwangu mimi, maana ukiniingilia. Yule bwana alikuwa katika kawaida yake kila siku mara kwa mara ni kusema ya nafsi ittaqillah, kila saa, e nafsi yangu mche Mwenyezi Mungu, e nafsi yangu mche Mwenyezi. Pale pale likamjia tena yule, e nafsi yangu mche Mwenyezi Mungu, haya ni yapi? Lakini pesa zote nilizotajiwa, mali zote nilizotajiwa, nafsi kama ikaanza kutamani. Lakini yule bwana kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa ni mchaji Mungu, akamwambia yule mwanamke, naomba wewe mke wa amiri, mke wa mfalme, hebu nipe muda kidogo niweze kuswali angalau rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, basi jambo litaendelea. Yule mama akamruhusu, akatia udhu yule bwana, akaswali rakaa mbili, akamaliza. Alipomaliza, wakati anaswali zile rakaa mbili, wakati anaanza kuswali tu, Mwenyezi Mungu aliinyanyua ili paa huko juu, mnaita majipsam siku hizi dari, ile dari ikanyanyuka kwa juu. Yule bwana ikawa anakwenda juu, naye anyanyuka juu, apaa kule juu. Ile swala yake kaiswali akiwa kule juu, mpaka amaliza yuko kule juu. Aangalia chini, akuta yuko mbali kiasi ya dhiraa 20. Hii ni hali gani hii? Basi kule kule juu bwana akanyanyua mikono yake akamwomba, ya Rabbi, nakuomba ya mani, ya Rabbi, nimekuabudu kiasi ya miaka 70. Hebu naomba ya Rabbi, kama ibada zangu zilikuwa ni ibada za kweli za kheri, niokoe na shari ya huyu mwanamke. Basi katika kuomba vile ikamjia katika akili yake yeye ni kuwajiachia kule juu mpaka chini, hana njia ya kuokoka, hana cha kufanya. Akajiachia yule bwana aanguke. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salam, akamwambia, e bwana we, nenda kamuokoe mja wangu wa kheri yule kabla hajafika ardhini akajidhuru. Jibril akaenda akambeba yule bwana kama vile mama anavyombeba mtoto, akamwokoa yule bwana. Akaanguka chini akiwa mzima, hana tatizo lolote. Akaondoka akaenda nyumbani kwake, hala ya kuwa ametakasika na mateso yale na aibu ile, na vile vile amesalimika na kufa. Afika kwake, lakini anaumwa na njaa sana, na watu wake wanaumwa na njaa sana, maana bidhaa kaziacha kule kule, hana cha kuuza tena. Wakati amekaa katika hali ya njaa pale nyumbani kwake, akapiga hodi mtu mmoja jirani yake, ah, bwana, naomba unikopeshe mkate. Kumbe katika biashara yake ni kuuza na mikate. Yule bwana, nikopeshe mkate. Anamwambia, sisi wenyewe hatuna hata mkate wa kula, licha ya kukopesha wewe. Ah, bwana akastaajabu kweli, ah, poleni. Lakini kama uamini, angalia hata kwenye tanuri yetu, angalia jikoni kwetu pia uhakikishe. Yule bwana achungulia kwenye tanuri akuta mikate hivi. Mbona kuna mikate? Ambao wallahi sijui. Wachukua ile mikate, jirani apata na wao wala. Fataajab ahlu, wakastaajabu watu pale nyumbani. Fakalat, mke wake akasema, hadhihi alkarama minka laisa minni fama sirruha, nini siri yake? Karama hii yatokana na wewe mume wangu, haitokani na mimi wala mtu wote hapa nyumbani. Nini siri yake? Hebu tueleze. Fakashafa alabidu sirraha, yule bwana akaeleza kile kisa chake, mimi nilikutana na mwanamke kawa hivi paa kumaliza. Basi fashakarat ahluhu, wakashukuru wale kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukuran kathira, kumshukuru kwingi. Ndugu yangu Muislamu, kisa hiki pamoja na urefu wake, kitu kikubwa kinachotufundisha katika kisa hiki ni kwamba tuhakikishe Nafsi yetu kila saa tunaitakia hifadha kwa Mwenyezi Mungu. Nafsi ni kitu kibaya kuliko shaitani. An-nafsi akhbathu min 70 shaitani. Nafsi ni nyovu zaidi kuliko mashaitani 70 waletwe pale. Nafsi moja haiwezi ubaya inashinda ubaya wa mashaitani 70. Kwa tujitahidi kila saa kuzitakia nafsi zetu hifadha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hiki kinafunza asa, umeelewa, jinsi gani mwanadamu unatakiwa unapokabiliana na hali ngumu kama zile, haraka haraka kitakachokusaidia ni ibada zako za nyuma. Ma madha min alibadati ndio zitakachokusaidia. Lai kama itakuwa ilikuwa uko nyuma hauna khairati, ndugu yangu, utaingia kwenye tatizo na utajiona uhodari. Kesho yaumul qiyama utaukuta uhodari ule. Kwa ndugu zangu, nachowahusia kupitia kisa hiki, tuhakikishe ni wenye kukithirisha twaa, hasa nyakati za usiku, kama alivyofaulu bwana huyu kwa sala za usiku. Tuhakikisheni tunasimama usiku kuswali, tunasimama usiku kusoma Qur'ani, usiku kutwalii, usiku kusomesha ilmu. Tusikubali usiku ukapita hivi. Usiku ni wakati wa biashara mkubwa kuliko wakati wote katika biashara za akhera. Walhamdulillahi rabbil alamin.